Kuathirika, si ndio?
Ndio.
Lakini tunapokwenda kwenye swala la ndoa tunakuta athari kubwa ni ya kiroho, ndio ambacho kipimo kikubwa tunatakiwa tukione, kwa sababu unaposema ndoa takatifu ni nini?
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Ni kumaanisha hawa vijana kwanza hawajawahi kukutana kindoa.
Ndio.
Ndio maana mchungaji anapokuja kwamba kuanzia sasa mumekuwa mwili mmoja, manake yeye ndiye anayetoa ruhusa sasa ya wewe Chris au MWANDANDILA unaweza ukafanya tendo la kindoa na huyu binti
Naam. Go ahead. Ambalo ndio maana yenyewe ya tendo, yani ndoa ndio tendo la ndoa.
Yeah.
la ndoa.
Ndio.
Lakini unakuta sasa hawa vijana wameshaungana karibu mara 20, 30.
Okay.
Hii changamoto tunaizungumziaje?
Kwa hiyo kwa swali letu sasa kwamba ni vigezo vipi ambavyo wachungaji wenyewe wanavitumia.
Wanavitumia viongozi wa makanisa hao, yes.
Kwa hiyo tunaona kumbe hicho cha kuwafikisha kwenye ishu ya kucheki afya sio kigezo.
Ya
Kuna vigezo vya namna ya kuiweka ndoa kuwa kitu cha kiroho kwa wale watu wawili.
yale mafundisho ya awali uliyosema ambayo yanaweza hata yakamzuia.
Ehe, exactly. Sasa je, hivi vigezo vya mafundisho ya awali ni kwa namna gani sasa vinatumika kwa hawa watu?
Ya kwamba ili ndoa yenu tunapoifunga ionekane ni ndoa takatifu, jambo la kwanza mujizuie msikutane kimwili.
Ndio. Ya, hicho ndio kitu cha kwanza. Na tunaenda mbali zaidi, tunasema kwa mfano watu wanapokuwa kwenye mahusiano ya kuingia kwenye ndoa, tunategemea kabisa mwanaume atakuwa ni mtu ambaye anamlinda mwenzake wa kike dhidi ya bikira yake, asiwe yeye chanzo cha kuharibu.
Ya. Alafu naona bwana Chris.
Ndio mafundisho hayo tunataka tuyaone yapo pale, na kweli wanalindana.
Alafu bwana Chris, unaona mchungaji bwana MWANDANDILA
Naam.
Naam, naam.
anaposema sasa mumeshaungana,
Naam.
Mmekuwa mwili mmoja.
mumekuwa mwili mmoja, kaangalie vijana wanavyokonyezana, kaangalie mabinti wanavyoshangilia, sema baba ya.
Ya.
Alafu huku wao wanajua kwamba we baba alishaanza kupika, anatandika kitanda huyu,
Umepigwa. Umepigwa.
Mm.
anafua nguo huyu,
Anajua chungu kinaivaje.
hayo mchungaji unayoongea hayo, yani ni marudio.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Sasa labda Chris unafikiri na MWANDANDILA,
Yeah, kwa hiyo ninachokifikiria hapo.
Naam.
ninyi mnafikiri nini kifanyike hapa ili ingalau hili jambo kulipunguzia nguvu, kwa sababu mimi naona kama limeongezeka kwa kiasi kikubwa.
Okay. Ndio.
Watu wanaenda kufunga ndoa ambayo tayari walishajiunganisha, na kibaya zaidi, ndoa ambazo nimeziona zinaleta jambo baya kanisani ni zile mtu amefunga ndoa mwezi wa 11 au mwezi wa 10, mwezi wa 3 wa 4 anajifungua.
Ndio. Ya, hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba
Yani moja kwa moja kuonyesha mchungaji ulifunganisha ndoa ambayo tayari huyu binti ni mjamzito. Kwa nini MWANDANDILA?
ehe, hiyo
Kwa nini hawa wachungaji wasingeongeza kipimo cha mimba? Chris.
sio kwamba kwa nini wasingeongeza. Yaani hiyo ni taratibu ya msingi ambayo kipimo cha mimba lazima kiwepo. Lazima kiwepo kipimo cha mimba kwa sababu kina maana kubwa zaidi. Kwa sababu tunapokuwa tunamwangazia mchungaji kwenye ishu ya kuamini kwamba amefungisha ndoa, tunaamini hii ndoa ni kitu cha kudumu.
Ndio.
Ni kitu cha kudumu ambacho yeye mchungaji anakuwa ameshatengeneza njia yake ya kwamba yeye ndo msimamizi wa ile ndoa toka alipoifungisha.
Sawa. Ndio.
Sasa je, kabla ya kuangalia huko tunakokuzungumzia kwenye kucheki afya ya ndoa, kucheki maambukizi ya virusi vya ukimwi, je, ni vitu gani hapa tunaposema mafunzo ya awali? Hata kwenye Biblia wanasema mafunzo ya awali katika watu wanaoingia kwenye ndoa ni ya msingi zaidi kuliko kitu chochote.
Sawa.
Sasa ndani ya mafunzo ya awali sasa ndo tuseme ni vitu gani vya msingi wachungaji wanapaswa kuvisimamia.
Ndio.
Na ndio maana kwenye mchungaji kuwafundisha hawa watu mafunzo ya awali kabla hawajaingia kwenye ndoa, hapaswi tu kuna muda kusimamia yeye mwenyewe, kuna muda inatakiwa awaite wataalamu wa kufundisha masuala ya ndoa, ambao
Ndio.
Mahusiano.
mahusiano, ambao wana hekima kabisa ya kiroho, ambayo hiyo itawasaidia wale kuwajengea maarifa wale watu wawili.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata Biblia kuna mahali inasema watu wangu wanaangamia sio tu kwa
Sawa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa hiyo tunaona hiyo inaweza kawa ni MWANDANDILA ni moja ya maarifa ambayo yamekosekana kwa wachungaji.
kukosa maarifa.
Mwaikamba, nashukuru pia kwa fursa hii.
Mimba ni nyingi sana MWANDANDILA.
Kitu nilichokiona ni kwamba changamoto inayotesa leo hii kwa kanisa, kwanza tu sio kana kwamba labda kuna mafundisho hayo Mwaikambo na Chris, hayo mafundisho hayapo.
Ndio. Ehe.
Yeah.
Huwezi ukachukua elimu iliyo inatolewa miaka 2005 kurudi nyuma ukaja 2023 leo.
Ya.
Mchungaji anakutana na vijana kwa miaka miwili mara hii Napo wanajadili ajenda zingine.
Ukaitumia leo. Alafu vijana wa miaka ya 70 na sio wa saizi.
Yes.
Sio wa saizi.
Juzi kati Mwaikambo, unapozungumza na wewe, umetoka kuniuliza mwanzoni, nimetoka kumaliza kongamano Mbarali, nilikuwa na semina vijana.
Ndio? Ya. Sawa.
Vijana wamefunguka, vijana wametema cheche, vijana wametoa ya moyoni. Wanaeleza kwamba sababu kubwa ya wao kuweza kuoana ndoa za kwenye rambo, chanzo kikubwa ni viongozi wa makanisa, sio wao.
Ndio.
Wao wanakataa mzigo huo, wanasema wachungaji ndio ambao wamewaponza, na kama wanapitia dhoruba huko kwenye ndoa, wachungaji ni chanzo.
Lakini sasa bwana Mwandandira, hebu turudi.
Sasa turudi kwenye muktadha swali letu sasa kwamba
Kijana anakwenda kufunga ndoa, anamzunguka mchungaji kana kwamba hajawahi kufanya tendo la kindoa na huyu binti. Na wanaenda mbali zaidi kwamba unakuta binti ni mjamzito. Hili swala wewe unalizungumziaje?
sasa Chris pamoja na Mwaikambo,
Na
Ehe.
tulikuwa tuna wakina mama miaka ya nyuma walikuwa wanamchunguza mtoto wa kike, yani kwa undani, ametumika hajatumika.
Sawa.
Jamani, leo hiyo mama wamekufa, hawapo. Sema nilichokiona Chris pamoja na Mwaikambo, nilichokiona Mwaikambo na Chris,
Ulikuwa ni utamaduni wa wakati huo. Ehe.
kuna wakati fulani kuna madiri yanazunguka huko makanisani, ni siri nzito ipo, hatuijui.
Sawa.
Inawezekana kijana ambaye anafunga ndoa leo hii hapa na mchungaji anawafungisha ndoa kijana na binti, mchungaji hawezi akataka ili jambo licheleweshwe, liingie deep, vipimo vyote vizingatie.
Ehe. Ehe. Ehe.
Pengine mchungaji alikuwa anapita, mzee wa kanisa alikuwa anapita. Sasa ile siri, pengine huyo binti atakuja atoboe kwamba nilitoa mimba mchungaji, nilitoa mimba mzee wa kanisa. Sasa ni afadhali lipite, funika kombe mwana apite,
Nilitoa mimba ya mtume.
Bwana Mwaikambo,
nilitoa mimba ya nabii.
Ehe.
mi naliona hilo liko vizuri, lakini kwa namna ambavyo tunalijadili kwamba swala, yani kuonyesha kwamba mchungaji unafungisha ndoa ambayo mmojawapo ana mimba,
Ya.
hiyo kwa maana nyingine unaweza ukasema hii ni laana, hii ni laana, unaweza ukasema ya ni laana, kwa sababu tunachotaka sisi hatufundishi ili yule mtoto tunayeenda kumfungisha ndoa tujue hana mimba ama ana mimba.
Nini? Kwa wale vijana eh? Mhm. Mhm. Sawa.
Tunataka tujue huyu mtoto ana imani ya kweli ambayo itamsaidia yeye kujua misingi ya kanisa na principle.
Sawa. Sio swala la kumchenga mchungaji.
Sio swala la kumchenga mchungaji, hilo anajidanganya yeye mwenyewe.
Yap.
Tunataka msingi wa kanisa ubaki pale pale, kwamba yani unajua issue, kanisa likiwa na misingi imara, ile misingi inahamia kwa wafuasi wa kanisa ambao ni wale watu wanaosali kwenye kanisa.
Mm. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ile misingi inapokuwa imara, hata wale watakaa kwenye ile misingi ambayo ni imara.
Ndio.
Wakikaa kwenye ile misingi imara, hawatakaa kwa ajili ya kumfurahisha mchungaji, watakaa kwa ajili ya kumfurahisha Mungu wao.
Sawa.
Hicho ndio tunataka vijana wengi wasimfurahishe mchungaji, na ndio maana makanisa mengine kweli imefika hatua wanasema kama mtu kama akionekana na dalili za mimba ni kosa afungishwi ndoa.
Mhm.
Yes.
Sawa.
Sasa je, kunakuwa na faida gani kama huyu mtoto akihisi ana ndoa akaenda kuitoa ile mimba? Mchungaji si hutajua? Sasa hapo unakuwa umefanya nini?
Asema bwana, kwa sababu ya hii sheria tutoe.
Tutoe, wanatoa wanaenda kupima hawana mimba.
Sasa Chris, hizo sheria ziwepo ama zisio?
Naam.
Maana ni utaratibu wa kikanisa, kanuni ile ya kikanisa.
Ya hizo kanuni sasa ziko juu juu. Unajua hizo kanuni zimekuja kwamba tunaamini kabisa mtu mpaka anaamua kutangaza ndoa yake kanisani, tunaamini ana misingi ya principles za Mungu anazijua, kwamba principles za Mungu ziko wazi kabisa. Huwezi ukaoana na mtu wakati tayari ni mjamzito, si ndio? Huwezi. Kwa hiyo wewe mwenyewe kutoka kwenye nafsi yako ndio ujue, sio mchungaji. Na ndio maana hata swala la kwenda kupima afya, sisi tunategemea mtu mpaka anakuja kutangaza ndoa yake kanisani, huyu ni mtu yuko sawa sawa yeye mwenyewe.
Chris, kuna fundisho moja baya chafu.
Naam. Ndio.
MWANDANDILA, kuna fundisho moja baya chafu ambalo leo limeingia kwa vijana.
Naam.
Nafikiri shetani amewekeza moja kwa moja. Saizi vijana, yani kijana saizi akiwa na mahusiano na binti hakubali kumwoa bila kutembea naye.
Ajue anashika mimba.
Alafu binti hakubali kuolewa na kijana ambaye hajawahi kutembea naye.
Ya.
Wana kauli wanakuambia, nataka kutesti. Nataka kutesti mzigo kama unafanya kazi.
Sasa ni kweli
Hiyo ni kauli ya mabinti. Na mabinti ndio wanaoshinikiza saizi atembee na kijana kwa sababu anakuambia we unakuja kuolewa, unakuja kukuta kwamba mzigo haufanyi kazi. Ndio maana nimewaambia fundisho hili atakuwa shetani amewekeza moja kwa moja.
shetani ni kweli tunajua kabisa kwa sasa hivi anavyotembea na vijana kwa kiasi kikubwa.
Ni kweli amekuja kutufunika, hatuelewi, lakini kimsingi, msingi kabisa ambao uko pale ni kwamba kwanza, mpaka unaingia kwenye ndoa au mpaka unaingia kwenye mahusiano ya kumtaka mwenzio.
Mhm.